Ushawahi kukutana na neno ajali kazini? Yes, sasa hiyo ajali kazini huwa haichagui kazi gani ambayo inaweza ikamkuta mtu ajali. Yaani sio daktari au nani au nani, hata wasanii pia wana ajali kazini, na ajali zao ni kama kudondoka stejini, labda kuugua wakati wa kufanya kazi na nyingine nyingine. Ila leo kupitia 10 over 10 ya Rick Media nimekuletea orodha ya wasanii 10 ambao waliwahi kukumbwa na ajali kazini. Yaani waliwahi kudondoka wakiwa stage, wakifanya mambo yao, wakiwa na show zao kubwa kubwa, wakapata ajali bana, wakadondoka kwa namna moja ama nyingine, whether ni afya au ni stage bovu na vitu vingine vingine. Leo nimekuletea hii orodha, alafu pia nimekuletea na maelezo ya kile ambacho kilisababisha wao kupata ajali kazini. Mimi naitwa Sarafina Jerry, niko na Tecno Mobile Tanzania, lakini pia niko na Lifeline_TZ, niko nao hapa. Kwenye nafasi ya 10 katika orodha hii ninaye mrembo kutoka nchini Marekani. Huyu ni msanii wa muziki kutoka nchini Marekani, anafahamika kama Kelly Rowland. Kelly Rowland yeye alipata umaarufu mkubwa kupitia kundi la muziki ambalo alikuwa ni moja kati ya memba wa kundi hilo linafahamika kama Destiny's Child. Alikuwa na akina Beyonce huko ndani. Sasa ilikuwa ni mwaka 2007, ilikuwa ni katika tamasha la This Day Music Festival lililofanyika Lagos nchini Nigeria. Unaambiwa Kelly Rowland yeye alizirai stejini kipindi akiwa anatumbuiza. Kelly yeye alikuwa amesafiri hadi Lagos, Nigeria kwa ajili ya kutumbuiza kwenye show ya This Day Music Festival. Akiwa stejini, mara ghafla alishindwa kumalizia show baada ya kuzimia, na alikimbizwa katika hospitali ya karibu na alipokuwa akapewa huduma. Wawakilishi wake baadaye walisema kuzirai huko kulitokana na mwili wake kupungukiwa na kiwango cha maji, hivyo kumnyonya nguvu alipokuwa akitumbuiza. So Kelly Rowland ni moja kati ya watu ambao wamewahi kupata ajali kazini. Lakini pia kwenye nafasi ya 9 ninaye msanii kutoka nchini Canada. Huyu ni msanii mwenye asili ya Canada, namzungumzia Justin Bieber. Ilikuwa ni mwaka 2013, star huyu wa muziki kutoka nchini Canada alikuwa akipiga show katika uwanja wa London 2 Arena, Uingereza. Mara ghafla alianza kulalamika kushindwa kupumua vizuri, lakini licha ya kujihisi vibaya, ya mwenyewe tu Bieber alisisitiza kwamba lazima amalize kupiga show yake vizuri, alafu ndo ataenda kucheki afya yake. Lakini aliishia tu kupata maumivu makali, ambapo baada yake alishindwa kupumua, hewa ilikuwa inashindwa kupita vizuri, so ilimkatikia njiani na show ikaishia hapo. Ndugu yangu, alizirai stejini. Unaambiwa alikimbizwa hospitali ambapo alifanyiwa huduma ya kwanza na kuweza kurejea kwenye ufahamu wake, na mpaka leo tunaye Bieber ambaye leo ametoa EP ya gospel, so thanks to the Almighty God. Kwenye nafasi ya 8 ninaye msanii wa pop kutoka nchini Marekani, pia namzungumzia Madonna. Yeye ilikuwa ni Februari mwaka 2015 ambapo Madonna huyu ni mwanamuziki mashuhuri sana wa pop kama nilivyokuambia mara ya kwanza. Yeye aliwashtua mashabiki zake alipodondoka kwenye maonyesho ya tuzo za Brit. Ingawa mwanamuziki huyo alionekana kuanguka vibaya, lakini hakukawia kuinuka na kuendelea na maonyesho yake. Yaani kama hakuna kilichotokea, unajua zile, aliweza kuovercome yale mambo ambayo yalikuwa yametokea. Lakini baada ya maonyesho hayo, malkia huyu wa pop aliweka ujumbe kupitia akaunti yake ya Twitter akasema kuwa alikuwa salama na kwamba hakuna jambo lililoweza kumsimamisha. Madonna aliwashukuru sana sana mashabiki zake kwa kumtakia mema na kusema kuwa mapenzi yao yalimuinua pale na kuendelea kufanya mambo makubwa zaidi. So Madonna ni moja kati ya watu ambao walipata ajali kazini. Yeah. Nafasi ya 7 ni naye Queen Bey Beyonce. Ilikuwa ni April 2018, mwanamuziki wa Marekani Beyonce Knowles alishindwa kumaliza onyesho lake akiwa jukwaani. Hii ni baada ya kuteleza mguu wa kushoto na kuanguka pamoja na mdogo wake Solange katika tamasha la muziki la Coachella lililofanyika jijini California nchini Marekani. Beyonce alianguka na Solange jukwaani wakati walikuwa wanaimba wimbo wa Get Me Buried baada ya kuteleza na kuanguka wakati akijaribu kumbeba. So Beyonce yeye pia aliwahi kupata ajali kazini. Ndio ujue sasa ajali haichagui msanii mkubwa au msanii mdogo, ajali ni ajali buda. So tuwaombee wasanii wetu, right?
Msanii wa sita ni naye msanii kutoka Mwanza nchini Tanzania, na huyu si mwingine bali ni shabiki kindakindaki wa Harmonize, namzungumzia H Baba, Hamisi Baba. Ilikuwa ni Februari 24 mwaka 2020. Msanii wa Bongo Flava Hamisi Ramadhani Baba maarufu kama H Baba, yeye alipata ajali na kuanguka stejini wakati akiingia na swaga zake kwenye tamasha la Jipoze na Twist, kama utakumbuka ilikuwa ni mkoani Mbeya. Baada ya kupata ajali hiyo, ye bana hakuchelewa kuwapa taarifa mashabiki zake. Aliandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram na ujumbe wake ulisomeka kama ifuatavyo: nimepata ajali jukwaani, nimeteguka kiuno. Hii staili ni ngumu, inaitwa slide. Nikipona sirudii. Akaweka hashtag bado nipo hospitali, kiuno kimeteguka. Wakati huo H Baba aliposti picha nyingine akiwa anaonekana kama anachechemea mguu. Ilikuwa ni video actually, na alikuwa anaonekana akichechemea mguu na anaugulia maumivu fulani makali. Akaandika kuwa hali yangu bado, ila Mungu ananisaidia, right? So H Baba ni moja kati ya wasanii ambao wamewahi kupata ajali kazini. Wako wengi sana, ila leo nitakupa wasanii 10 tu. Msanii wa tano ni msanii kutoka nchini 254, namzungumzia Akothee. Huyu ni msanii kutoka Kenya. Ilikuwa ni mwaka 2019. Huyu msanii bana, jina lake halisi anaitwa Esther Akoth maarufu kama Akothee. Yeye kuna siku sasa, kama nilivyokuambia, mwaka 2019 alikuwa anatumbuiza jukwani. Mara ghafla alizimia na kudondoka. Kwa bahati nzuri walikuwepo watu wa karibu naye waliompa huduma ya kwanza na akaweza kurejea katika fahamu zake. So Akothee ni mmoja kati ya wasanii ambao wamewahi kupata ajali kazini. Lakini namba 4 ni naye msanii kutoka lebo kubwa nchini Tanzania, anazungumzia Wasafi Classic Baby WCB. Huyu si mwingine bali ni Mr Love Bite, namzungumzia Lava Lava. Mwaka 2018 katika tamasha la Wasafi Festival mkoani Morogoro, mji Kasoro, msanii Abdul Eid Lava Lava yeye pia alikuwa stage. Mara ghafla mlembo mmoja alipanda jukwani na akaanza kudance naye huku anaimba. Unajua zile mashabiki ambao huwa wanakuwa na munkali na wasanii wao, so wanapanda stage kuwa support. Sasa yule dada akaona mbona sio shida kama nita dance kwa kujiachia na Lava Lava. Mara ghafla tu akampiga busu fulani la kisuperstar kabisa, then boom, Lava Lava akaona hiki nini sasa, mara wakasogea, yani wakapiga busu fulani la kishua sana. Baadaye tukaona mambo yanazidi kubadilika. Kilichofuata ni kwamba Lava Lava akadondoka na kuzimia ghafla. Hii ilikuwa ni story kubwa kama utakumbuka mwaka 2018, lakini kizuri ni kwamba alifanyiwa huduma ya kwanza na aliporejea kwenye fahamu zake watu wakamuuliza nini kimetokea, lakini mshikaji mpaka leo anakwambia hajui ni nini kilimfanya azirai pale, whether ni lile busu au ni kitu gani kingine, lakini mpaka leo yeye hajui. Lakini kuna watu wengi sana ambao walisema mshikaji alikuwa anatafuta kiki alafu so issue wala nini, kwa sababu hai make sense. Wao ndo walikuwa wanasema. Lakini Lava Lava tunamwona alipata ajali kazini, unajua alishindwa kuendelea na show, so akazimia na vitu kaa hizo. Tunamhesabia kwamba yeye pia ni mmoja kati ambao wamewahi kupata ajali kazini. Namba 3 ni naye msanii na CEO wa record label Wasafi Classic Baby WCB, Chibu Dangote, unaweza ukamuita hivyo. Ilikuwa ni Disemba 9 mwaka 2018 ambapo Nasib maarufu kama Diamond Platnumz au Simba naye pia alianguka jukwaani wakati akitumbuiza katika uwanja wa Nelson Mandela uliopo Sumbawanga pale mkoani Rukwa katika tamasha la Wasafi Festival. Na hii ndo ilikuwa ya kwanza, ile Wasafi ya kwanza, yani kwa mara ya kwanza limezinduliwa ndo linazunguka kwenye mikoa yote, basi ndio ilifika mpaka Sumbawanga pale ambapo siku ya show yenyewe Diamond hakuperform kwa sababu ya mvua iliyokuwa imenyesha. Kesho yake kukawa na show ya bure, Diamond ilibidi aende akaperform pale. Ile show ya bure sasa ndio ilikuwa na tafulani kwa sababu hakumaliza hata show yake. Yeye alikuwa na perform na Rayvanny, ngoma yao ya pamoja zilipendwa, na ghafla Mondi akazama kwenye stage, yani akaanguka kwenye stage. Sasa ghafla Rayvanny kama anaona mbona sipewi backup ile ninayoitarajia, anavyomwangalia mwenzie, yeye pia akaanguka tena huko, yani akamfuata kama kaka yake huko chini. So hii ni ajali ambayo naweza nikasema stage ilikuwa haiko imara. Stage ilitengenezwa lakini baadaye mvua ilikuja kunyesha. So ile mvua nadhani ndio iliharibu stage na vitu kama hizo. Lakini baadaye Diamond mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka wazi kwamba yuko sawa na nini, matibabu yanaendelea na vitu kama hizo. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao wamewahi kupata ajali kazini. Lakini nafasi ya pili ni naye mtoto wa Diamond Platnumz, namzungumzia Harmonize. Nini, mbona unashangaa? Huyu ni mtoto wake kwa sababu yeye ndo amemkuza kwenye sanaa. Harmonize mwenyewe anakiri hilo. Sasa Harmonize, kama utakumbuka vizuri, ilikuwa ni August mwaka jana 2020 ambapo Rajab Abdul Kahali, namzungumzia Harmonize, yeye alianguka vibaya wakati akiingia uwanja wa Taifa kwa mbwembwe nyingi za kijeshi. Si unajua Harmonize ndo mjeshi mwenyewe kama anavyojiita mwenyewe. Sasa yeye aliingia kwa kutumia kamba mithili ya makomando, yeye alianguka. Sasa though yeye ukimwambia hii haitafsiri kama ni kuanguka, anasema ile ndo wajeshi ambavyo huwa wanaingia, wanasafiri, yani wanapita kwenye kamba na nini, ule ni ujeda, lakini ile tunaona kama ni ajali kazini, unajua zile. Hii ilikuwa ni show ambayo ilikuwa ni wiki ya wananchi, ilikuwa ni Yanga Day ile. So ile siku yeye ndo alikuwa msanii maalum wa kuperform ile siku, na ajali ilitokea kama hivyo, alianguka kutoka kwenye kamba mpaka chini, lakini hakuumia kwa sababu alikuwa amejikava vizuri kama mwanajeshi. Si unajua wajeshi mambo yetu tena. I'm just kidding, mimi sio mjeshi, ila Harmonize kuumia tofauti na wengine. Harmonize kuumia. Nakumbuka Aslay pia amewahi kuanguka stage Kenya. Stage wanasema ilikuwa mbovu na aliumia vibaya sana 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 sana. Na alilia kabisa, unamuona. Rayvanny pia amewahi kuanguka, achilia mbali hiyo ambayo alikuwa na Diamond Platnumz, show ya juzi tu hapa ya Wasafi Tumewasha Tour, alianguka stage vibaya na alionyesha kabisa kama analia na nini. Baba Levo akamsaidia pale na wasaidizi wengine. Zuchu pia aliwahi kuanguka. Wako wengi sana, ila leo nitakupa 10 tu, ambapo kwenye nafasi ya kwanza ninaye msanii mkubwa sana kutoka bara la Afrika. Huyu ni marehemu Papa Wemba. Mwaka 2016 msanii huyu mkongwe wa muziki wa Lingala ambaye sasa hivi ni marehemu alikuwa akitumbuiza mjini Abidjan, Ivory Coast, pale nchini Ivory Coast. Sasa yeye alidondoka ghafla na kuzirai. Baada ya tukio hilo kutokea, bendi yake ikawahi kumfanyia huduma ya kwanza, lakini haikusaidia chochote. Wakajaribu kuharakisha sana kumpeleka hospitali, lakini wakawa wamechelewa, kwani Papa Wemba alikuwa tayari ameshafariki dunia. Papa Wemba alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 66, lakini pia tetesi zinadai kwamba alitiliwa sumu kwenye mic yake aliyokuwa akiitumia wakati ana perform pale, na alivyoitumia wakati ana perform pale, unaambiwa ile sumu iliweza kumuua mara moja. Yani wakati anatumbuiza na sumu tu ilipomuingia ilimdhuru moja kwa moja na kumtoa uhai wake. So moja kati ya ajali kubwa sana kuwahi kutokea ni hii hapa ya Papa Wemba, kwa sababu si tu kuanguka au si tu kuzimia au kuzirai, yeye alipoteza maisha kabisa akiwa stejini. Na naweza nikasema hii inaweza ikaonyesha ni jinsi gani yeye alikuwa anauwaza sana muziki, yani mpaka ajali inamkuta akiwa kazini, akiwa anafanya kile kitu ambacho alikuwa anakipenda. So rest in peace Papa Wemba, lakini pia pole kwa wote ambao wamewahi kukutwa na ajali kazini, iwe ni kazi nyingine, iwe ni msanii, poleni sana. Unajua ajali ndo zinatuweka tuwe strong zaidi na zaidi. Next time utaenda kuangalia vizuri stage kama imewekwa vizuri, kuhakikisha na wewe unakuwa salama. Si wasanii hao tu, unaweza ukasema mbona wakina Rick Ross wameanguka, mbona wakina August Alsina, mbona wakina Lil Wayne, wako wengi guys. Lakini leo kupitia 10 over 10 ya Rick Media, as you know, tunakuwaga na namba 10 tu, so nimewachagua hao kukusogezea kwenye hizo namba 10. Hope umejua vizuri. Next time wewe kama promoter, make sure unaweka utaratibu vizuri bana, stage inakuwa vizuri, lakini pia watu wapumzike kabla ya show, yani wafuate zile taratibu, kwa sababu hizi ajali bana sio nzuri, alafu pia zinamtoa confidence msanii husika bana. Mimi naitwa Sarafina Jerry, ni cheki Instagram kama Sarafina Jerry Official. Hiyo ilikuwa ni 10 over 10, na leo nimekusogezea wasanii ambao wamewahi kupata ajali kazini. Till next time, if God wish. Make sure unatucheki Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunafahamika kama Rick Media TZ. Hapa YouTube tunafahamika kama Rick Media. Usisahau kusubscribe, right? Yes, God bless you. Uwe na wakati mzuri sana. Bye bye.